Katika ulimwengu ambapo teknolojia imechukua nafasi kubwa, bado kuna nafasi ya sanaa na ufundi. Katika makala haya tunaangazia kuhusu mwanafunzi ambaye ana kipaji cha upekee cha ufumaji.
Kwa majina naitwa Caroline Nyaboke, nasomea chuo kikuu cha Laikipia, mwaka wa nne, nafanya hesabu na geography. Nilianza crocheting as a hobby nikiwa first year. Not only as a hobby, nilianza as a hobby kupass time na yeah, ku earn some extra cash. Yeah, nikiwa mwaka wa pili. Tulikuwa tumeenda long holiday, saa kuna hiyo a lot of time yenye hauna kazi ya kufanya. So na before nilikuwa najua crochet basics, nilikuwa najua basics ya saa nikaangalia YouTube videos ndo zikani motivate nikaanza kujaribu jaribu hivyo na hivyo ndo nikaanza.
Hutumia muda wake kuibua kazi za ubunifu ambazo ni za kupigiwa mfano.
What matters most ni kenye client anataka, because if you want to sell your products you have to meet the needs of the client. So client ndio kusema ni nini anataka, colors gani, pattern na kila kitu, yeye ndio kusema kazi yangu ni nishone. Yeah, as long as najua nashona.
Anasema kuwa mitandao ya kijamii imemwezesha kufikia hadhira yake kwa urahisi na vilevile kumwezesha kuwa mbunifu katika kuendeleza kazi yake ili kufikia matarajio ya wateja wake.
Client wangu mostly around hapa ni students, but pia kuna outsiders wanakuja wakiwa kufanya kazi places zingine, ukimarket online. Yeah, na market na WhatsApp, Facebook, TikTok. Yeah, na hivyo ndo napata clients wangu. Lynn's Crochetry, TikTok na WhatsApp. Utaona Lynn's Crochetry imepost kwa groups za shule, na Facebook ni Caroline Nyaboke. Yeah. Ushauri nawapea ni kama unataka kuanza, unaweza anza. Unaweza tumia YouTube videos, kuna videos hadi TikTok, kuna videos places kadhaa, ama utafute mtu anajua kucrochet akusaidie ujue basics kwanza. Mostly ni basics. Ukishajua kutumia hizi mbili, hizo vitu zingine those are patterns and stuff, utalearn tu pole pole. As the more unaendelea kucrochet, the more you learn. Yeah.
Caro ni miongoni mwa wanafunzi wanaotumia kipaji chao kwa ubunifu ili kujipa riziki bado wangali chuoni. Ungana nami katika makala haya tukiangazia vipaji vilizopo katika chuo kikuu cha Laikipia. Jina langu ni Agatha Mwangi.